Sasa hemu imagine mnasafiri na boti, lakini kwa bahati mbaya lile boti liweze kupata mushkili ama pengine hata ligongwe na mamba ama shark ama kiumbe chochote cha baharini na ipelekee ile boti lenu limegeuka juu kukawa chini na chini kukawa juu, yani upside down, alafu mkose usaidizi kwa muda unaofaa na ipelekee nyinyi kukaa ndani ya maji ama kukaa kwenye hiyo bahari ndani ya siku 2. Hemu jaribu kuimagine hiyo situation venye utakuwa unajisikia. So hii movie yetu ya leo kisa chake ndio hicho. Mimi ni Mr. Nao na hii ni Mr. Nao Recap TZ. Ningependa uweze kusubscribe na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kile unyama nitakao post. So let's go. Sasa huu nyama unaanza, tunampata mwamba anaitwa Luke. Huyu jamaa alikuwa ni nahodha mwingine hodari wa kusafirisha hizi boti ambazo ni za bei ghali sana kutoka nchi moja hadi nyingine. Sasa kuna siku alikuwa amepata dili, akaona muite rafiki yake ambaye anaitwa Matthew. Lakini Matthew alikuwa anakuja na mpenzi wake ambaye anaitwa Suzy, na Suzy alikuwa anakuja na mabeste zake ambaye mmoja anaitwa Kate na mwingine anaitwa Ya. Sasa after wamefika huko akawatambulisha kwa huyu mfanyikazi mwenzake mpya ambaye anaitwa Laura. Lakini Kate alipofika pale ndani ile boti akashangaa kuona haya mafuvu ya hawa samaki kama shark, madolphin, wale samaki wakubwa kubwa ambao wanatisha. Sasa akashangaa mbona yako humu ndani anafanya nini? Ambia haya yamewekwa tu humu ndani kama marembo, maana hiyo bahari ambayo tunasafiria ina viumbe kama hivi hatari. Haya, after amemuelezea pale ndo safari ikawa imeanza. Wote walikuwa wana furaha, maana bahari ilikuwa imetulia, hakukuwa na mawimbi wala nini. Haya, safari kuu ilipokuwa inaendelea, walikuwa wanapiga story na nini hapa. Alafu walitembea kwa mwendo mrefu kiasi mpaka wakafika mahali wakaona ka island fulani, wakasema basi tungeenda pumzika pale tukarest kwa masaa ya kuhesabu, alafu tutaendelea na safari. Lakini alipowaambia vile wale marafiki zake wote wakaagree, wakawa wanakuja hapa kwenye bahari piga story hapa mbili tatu, si unaelewa tena. Alafu wakawa wameenda kuogelea. So wakiwa pale ndani ya bahari, huyu Kate alipokuwa anaogelea akamuona shark, lakini alikuwa mdogo. Kuna vile alijawa na wasiwasi, lakini akasema haya, hakuna shida. So after amerudi huku juu, bado wanaongea wanapiga story, kuna yule mwamba ambaye alikuwa amebaki kule kwenye ile boti akawashtua, akamwambia wewe bana, njooni huku kuna hatari fulani. So kuna vile hawakutaka kujaji, wakabidi wajichenge mpaka pale kwenye ile boti ambayo ilikuwa iko. Haya, after amefika pale kwenye ile boti, yule mwamba akamwambia bana, hii level ya maji imeenda chini, so inabidi tupondoke hapa, maana tukiendelea kukaa hapa, hii level ya maji ikizidi kushuka chini, kuna ile kama miti miti na yale mambo yako kwenye bahari yanaweza katokea huo upande wa chini, afu tukagonga kasababisha hii boti ikapata moshi. After wameongea na kuelewana, safari iliendelea. Usiku kwa umewadia, wa kulala walilala, lakini mwamba Luke akawa yeye bado anaendesha kile chombo. Sasa siku iliyofuata hapa Luke akawa ameshuka huku chini ili akachukua chakula alete huku chini ili wale, lakini cha kustajabisha wote walijikuta wameingia ndani ya maji hapa, wakashangaa imekuwaje hii tena. So kila mmoja alikuwa anatafuta mwenzake pa, wakaanza kuchipuka huku. Alikuwa Kate na wale wengine pia wakawa wametoka, lakini kwa bahati nzuri yani hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameumia wala kufariki. So wakajitahidi mpaka wakarudi kule upande wa juu ambako kulikuwa na ile boti, lakini walipofika huo upande wa juu ndo walipigwa na butwaa, maana ile boti ilikuwa limebadilika kwa upside down, yani juu kukawa chini, chini kukawa juu. Sasa alafu lilikuwa limeharibika kinoma noma. Sasa hawa wakafikiria watafanya nini, maana hata wakijaribu kutengeneza ile boti halingeweza kuwasaidia, maana ilikuwa limeharibika vibaya tena sana. Sasa ndo mwamba akamwambia hapa karibu kuna kisiwa ambacho kitatufaa na kama tutaenda hapo basi tutapata usaidizi. Lakini wale wenzake wakamuuliza, sasa kwa hicho kisiwa kama kiko, sisi hatuna shida, lakini tutaendaje? Maana bado tuko ndani ya maji hapa na hatuna hata minzi yote ambayo tunaweza tukafanya. Sasa wewe ndo mzoefu wa mambo, inabidi utuambie chini tunaweza tukafanya. Sasa mwamba Luke kabla wajibu akawa anaangalia huku na huku kama ataona usaidizi, lakini kila alipojaribu kuangalia alikuwa anaona tu hayo maji. Da, ilikuwa noma sana. Hakuwa na jinsi Luke, ilibidi tu awe mboso, yani aishiwe power kinoma noma. Sasa Luke akawa amemwambia bana, mimi nimejiwa na wazo, hicho kisiwa ambacho anaambia kiko karibu hapa, kinaweza kutuchukua masaa 5 kufika hapo. Sasa ili tufike hapo inabidi tuswim. Ah, wamba kusikia mambo ya kuswim tena walishtuka, sisi hatujui hivyo vitu. Ambia si hakuna cha kusema hamjui hivyo vitu. Hapa hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikatufanya tukawa hai, lakini tukisema tunakaa hapa hakuna boti ambalo linaweza likapita hapa ili likatuokoa, huku boti hazipiti. So Hiyo ndio njia nyingine ambayo tunafaa tufanye. Ni njia ngumu, lakini ndio ni njia ambayo ipo, so inabidi tufanye hivyo. Sasa baada ya kuambia vile, mwamba kwa ashazama kule ndani ili akachukua vifaa ambavyo vitawafaa kabla wa swim. Akawa ameenda achukulia floater wale ambao hawajui kuswim, na akawa amechukulia na vitu vingine kadhaa. Baada ya kila kitu, wote wakawa wanaruka pale ndani ya maji, lakini walimwacha yule jamaa ambaye anaitwa Lara. Yeye alisema hawezi kuenda na wao wakifika huko watatuma usaidizi hajachukuliwa, lakini mambo ya kuogelea yeye hataki vitu kama hivyo. So safari ilianza pale, hakukuwa na wasiwasi wote, walikuwa na furaha. Wanasema zote ni changamoto na ni mipango ya Mungu, wa Mungu kama mpanga jambo lake lazima litokee. So hakuwa na jinsi, wakawa wanaendelea, lakini walipokuwa wanaendelea kuogelea pale Suzi alikuwa ni muoga sana, akamwambia mimi nasikia kama kuna kitu kinatufuatilia kwa nyuma, lakini jamaa kuchungulia hakuona kitu. Wakaendelea kutembea, lakini walipofika pale mbele waliona kama kuna kitu fulani pale. Wakashangaa nini? Wakaenda mpaka kufika karibu, walipigwa na butwaa, waliona ni kobe kasa, lakini limeng'olewa kichwa bana. Walishtuka kinoma noma. So Suzi pale alikuwa na wasiwasi kinoma, yaani ni gani tena jamani? Huku Lara kwa mbaki peke yake sasa, akaanza kuona vitu vya ajabu, mara akaona dishaki bana lilikuwa linamzunguka. Mwamba alikuwa anajua kabisa hii ni jalajalalu, hapa siwezi nikaponea. Haya, hao wengine huko wakawa wanatembea, lakini mwamba akawa ameambiwa na Suzi hapa, mimi nasikia kuna kitu huko chini kinatufuatilia. Ile mwamba kufika chini kuchungulia, kweli aliona bana kuna shaki bana. Da! Akasema hapa tukiponea ni Mungu. Akaja akawaambia na akasema tunafaa tukae pamoja hapa. Ile shaki akawa ashawazunguka mara kwanza, watu wakamuona. Suzi kuona vile alishtuka mpaka ile flota yake akaiachilia bana, ikawa imeenda kando na yeye hana control, yani hawezi jicontrol kwenye maji. Sasa yule mpenzi wake ikabidi aende pale akachukua ile floater ambaye anaitwa Matthew. Akaenda after amechukua ile floater, lakini kwa bahati mbaya alishambuliwa na yule shaki bana. Da, mwamba alikuwa ameumia sana mpaka akawa ni ngumu tena kuogelea bana. Da, Suzi alilia kinoma noma bana, akawa haamini kama mpenzi wake ndo hivyo bana anampoteza. Ile wakiwa pale bado wamekumbatiana, kwa bahati mbaya yule shaki alirudi tena, alafu akamshambulia yule mwamba bana na akammaliza maliza kabisa. Yani yule Matthew ndo akawa ni jalajalalu tena. Suzi alilia kinoma noma, hakuwa anaamini kama mpenzi wake ndo huyo bana amelala pema peponi bana, tena kifo kibaya cha kumalizwa akiwa hai na shaki. So ulipowadia usiku pale, Suzi bana alimlaumu sana mwamba Luke bana, ambaye umetuleta mahali gani huko, ona sasa umesababisha mpenzi wangu amekufa. Wewe ulitudanganya kuwa ati ukija huku sijui utatulinda na vitu kama hivyo, angalia sasa kipi ambacho kimetokea. Alifoka sana, alimtupia maneno mengi ya lawama huyu mwamba, lakini mwamba aliomba msamaha, maana ni kweli venye alikuwa amefanya. Suzi akamsamehe, maana yakishamwagika hayazoleki, ndio hivyo tena. So siku iliyofuata pale after wameamka, walifurahi baada ya kuwa wameona ile island iko distance kidogo, yani si mbali vile, wakawa wamepata angalau basi mwanga ambao wanasema wanajua wanaenda wapi. So ikabidi waanze tena safari. Waliogelea kwa muda mfupi, wakawa wameona kama jiwe fulani, wakaenda wakapumzika, halafu wakawa wanaendelea tena kuogelea. Haya, waliogelea baada ya muda, halafu mzee mzima akawasharudi tena. Njaa imemrudia, anataka kupata chochote kitu. Suzi bana, kama tunavyomjua kwa wasiwasi, yani ni muoga kidomadoma, lakini hata mimi mwenyewe ningekuwa muoga katika hali kama hii we. So yule shaka akawa amerudi na akapita na Suzi akawa shammaliza bana. Hii wamba waliishiwa pawa kinoma noma, yani huyu mtoto wa kike lakini alikuwa mboso bana, yani aliishiwa pawa, yani ilikuwa noma noma. So wakawa wanaogelea haraka haraka mpaka wakafika kwenye jiwe fulani, wakawa wameketi hapa. Sasa yule bidada pale alikuwa ameumia vibaya kwenye mguu. Sasa huyu mwamba ikabidi achukue kitambara fulani kwenye kile kibagi chake na amfunge yule bidada. So ndo bidada pale akamwambia mwamba kuwa anampenda, lakini mwamba akamwambia Mwamba kuambiana tupendana tena hapa jamani, tuko kwenye shida, hem, ngoja tutoke hapa alafu tutaenda ambiana huko kwengine. Haya ndio kama kumbatiana pale, mwamba akamla bonge la busu, kumbe ndo busu lao la mwisho mwisho. Haya, acha tuendelee na movie. Waliogelea mpaka wakawa wamekaribia kwenye kile kisiwa ambacho kiko pale, lakini ile ambapo walikuwa wamekaribia ilikuwa imebakia tu ile kupanda. Mwamba ndo huyu akawa anawazunguka kama kawa hashibi, yeye hata kila watu 89 lakini hashibi. Mwamba akachukua kile kiflota ili amzubaishe yule shark, na kweli ilifaulu, alimzubaisha na akawa amefika hapa mahali. So changamoto ilikuwa kupanda, maana ile jiwe lilikuwa linateleza. So mwamba Luke ilibidi amsukume huyu bidada ili apande, alafu yeye avutwe na yule bidada, lakini after amemsukuma tu ampanda, ile anataka kuvutwa tu, mzee mzima akawa shafika na akapita na mwamba Luke na akawa ashammaliza. So bidada alibaki peke yake da na bado nakuwa mwisho wa huu nyama hapa. Siku iliyofuata Kate alikuwa ashapata usaidizi na akachukuliwa akapelekwa hospitali, na wale wengine mili yao ilishindikana kupatikana. So goodbye, tupatane katika movie itakayofuata. Mimi naitwa Mr. Nao na Mr. Nao Recap TZ.